Karibu katika kipindi hiki cha mafunzo. Tunafundishana kuhusu namna ya kumiliki uchumi na kukua kifedha, namna ya kumiliki fedha na namna ya kutunza fedha na namna ya kuwa tajiri au mtu mwenye uwezo na utajiri wa kumiliki fedha nyingi, hasa kwa wale wanaomtegemea Mungu, tukiacha wale wanaomtegemea shetani, tukiacha wale wanaomtegemea mwanadamu au wanaotegemea waganga. Mtu binafsi na juhudi zako, jinsi unavyohitaji kumiliki fedha ukiwa ni mtumishi wa Mungu. Moja kwa moja nitaanza na kitabu kitakatifu, na katika maandishi tutasoma katika Hagai 2 na mstari wa 8 ili tuanze moja kwa moja somo letu tupate kujifunza kitu. Usidanganyike. Usidanganyike kwa sababu pesa sio za shetani. Usimiliki pesa kinyume na utaratibu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, naomba tuende sambamba ili tuweze kuelewana na tuweze kufundishana juu ya hili, ili siku nyingine mtu asikudanganye kuwa mganga ndo mwenye uwezo wa kukupatia fedha au mtu yoyote yule au Freemason anaweza kukupatia fedha.
الله
Mwishoni tutaona faida za kumiliki fedha ambazo tutakuwa tumezipata katika uwezo wa Mungu, lakini pia tutaona hasara za wale ambao wanamiliki fedha ambazo ni kinyume na mpango wa Mungu.
سمع الله الله
Nitasoma Hagai 2 na mstari wa 8 katika kitabu kitakatifu. Mstari wa 8 unasema hivi: fedha ni mali yangu, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
الله الله أكبر
Kwa hiyo kumbe tunakuja kugundua kwamba Mungu anasema fedha ni za kwake, pesa ni za Mungu na dhahabu ni za Mungu. Sasa imekuwaje leo watu wanakwenda kwa waganga ili wamiliki pesa? Imekuwaje leo watu wanamiliki dhahabu kwa njia za kishirikina?
الله أكبر
Watu wanakwenda machimbo ili wapate dhahabu, lakini kwa kupitia kwa waganga. Nitakuelekeza sababu hizi jinsi zilivyo. Moja kwa moja tuendelee. Usiache kugusa alama ya kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa vipindi hivi visikukose, maana tuna darasa hili karibia mwezi mzima. Kwa hiyo ili kupata vipindi vyetu muda wote, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, una like, pia kule chini una uwezo wa kukomenti ili tuendelee kuzisoma, tuendelee kusoma ujumbe utakao umeutuma, ili kwa vipindi vingine tuwe na uwezo wa kufafanua kuhusu yale ambayo wewe utakuwa umetuelekeza pale chini.
الله
Kwa hiyo fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Sasa imekuwaje wanadamu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji?
سمع الله لمن حمده.
Imekuwaje watu wanakwenda kujiunga na Freemason ili wapate hela?
الله أكبر.
Sasa hapa nitakuelekeza hasara za wale watu ambao wanamiliki fedha kinyume na utaratibu ambao sio wa Mungu.
الله
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Shetani siku zote anachokitaka ni roho ya mwanadamu.
الله أكبر.
Anachotaka yeye ni damu tu. Anachotaka yeye ni kuwamaliza. Kuna watu wana kalama tofauti tofauti za Mungu, na Mungu amewaumba ili wamtumikie, ili waifanye kazi yake.
الله
Lakini shetani kwa njia ya udanganyifu, kujidai kwamba yeye ndo mwenye fedha, ndiyo anawakamata watu kwa njia hiyo ya fedha. Ngoja nikwambie, unapomiliki pesa kinyume na utaratibu wa Mungu, umeenda kwa mganga, mganga atakwambia ili upate fedha lazima utoe sadaka. Na siku zote shetani hana sadaka ya pesa, hana sadaka ya kitu kingine zaidi ya damu.
الله أكبر.
Kumbuka ndugu yangu, utaanza na kutoa kuku, utaanza na utatoa sadaka tena ya mbuzi, kuna siku utatoa sadaka ya ng'ombe, kuna siku utatoa sadaka ya mwanadamu, aidha ni mtoto wako wa kwanza, aidha ni mtoto wako wa mwisho mpendaye, aidha ni mzazi wako. Kwa hiyo ndivyo ile pesa ya kishetani utakapokuwa na miliki kulingana na kutoa ile sadaka ya mwanadamu.
الله أكبر.
Sasa ndugu yangu, naomba nikufundishe kitu kimoja, asikudanganye mtu.
سمع الله لمن حمده.
Unapoingia katika uwanja ule, kuna mateso makubwa, kuna masharti ambayo huyawezi. Ile nia ya kukupa pesa wewe tayari ujue uko kwenu kuna baadhi ya watu ambao utawapoteza wengi sana.
الله أكبر.
Utapoteza ndugu zako, utapoteza jamaa zako, utapoteza uzao wako, utawapoteza wazazi wako, we mwenyewe utaishi kwa shida.
الله أكبر.
Bora uishi na pesa kiasi ambazo
الله أكبر.
zinakizi kumiliki mahitaji kuliko kumiliki fedha ukapata tabu. Kuna wengine ndugu yangu nikwambie, mpaka leo wamemiliki fedha na wana magari, lakini mtu haruhusiwi kulala kwenye kitanda.
الله أكبر.
Starehe gani nyingine ya kulala kwenye kitanda? Una pesa lakini ulali kwenye kitanda, unalala kwenye gunia.
Ni starehe gani hizo? Kuna zingine mtu anamiliki pesa kwa kuingiliwa kimwili. Kuna faida gani ya kuingiliwa kimwili? Aidha wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke na mashetani. Njoo kwa Yesu ili upate fedha, asikudanganye.